La msingi nataka nikwambie kwamba kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye aliyefanikiwa ambaye alikuwa na Yesu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao cha kwanza wapo kwa Mungu, na kama wapo kwa Mungu, wapo kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi pia mnafahamu kuna watu ili wafanikiwe lazima waende kwa waganga, na ninyi katikati yenu kuna wengine ni waganga. Mnajua kwenye jamii zenu kuna watu ni waganga, wao ndo wanatambikia wenzao ili waweze kuwa na mifugo mingi. Nataka nikwambie hivi, tunaye Yesu ambaye anaweza kutufanikisha. Hayo ni mambo yanayopita. Tunaye Yesu ambaye hapiti milele. Anapoingia mahali popote pale, Yesu anafanya mambo ambayo yalikuwa yanaonekana yawezekani, yakawezekana kwa gharama rahisi. Kwa mganga unapeleka mbuzi na ng'ombe, oh, kwa Yesu unaleta imani, na Yesu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Unataka kufanikiwa kwenye maisha, unamhitaji Yesu. Unataka kufanikiwa kwenye uchumi, unamhitaji Yesu. Unataka familia yako iwe salama, unamhitaji Yesu. Unataka ndoa yako iwe nzuri, unamhitaji Yesu. Anapoingia Yesu, Yesu anatangaza amani, Yesu anatangaza usalama. Maandiko anasema kwamba Yesu anasema, amani yangu nawapa, niwapayo si kama ulimwengu toavyo. Oh, Yesu ana amani ambayo mume wako hawezi kukupa. Yesu ana amani ambayo waganga hawezi kukupa. Yesu ana amani ambayo watoto hawezi kukupa. Yesu peke yake ana uwezo wa kukupa amani. Katikati ya magonjwa, Yesu anakupa amani. Katikati ya dhoruba, Yesu anakupa amani. Katikati ya changamoto, Yesu anakupa amani. Unapopigwa na mume wako, Yesu anasema niko pamoja na wewe, siwezi kukuacha. Wengine wanapoenda kwa